Karibu.
Zapa
Salama.
Kwa uzima.
Wazima.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina mama. Karibuni.
Asante. Za siku mtumishi.
Salama kabisa. Sijui nyewe huko.
Ah, salama kabisa. Naona tumepoteana siku hizi.
Amna tu, ni majukumu ya hapa na pale, ila tuko pamoja.
Naona umetingwa sana.
Ni kweli mama, ila ni majukumu tu ya hapa na pale, lakini tuko pamoja.
Mama tumemkuta lakini.
Hapana, ameenda sokoni mara moja.
Mama alinipigia simu kwamba kuna shida kidogo nifike hapa. Ndio nikaona sio mbaya nimuite na mtumishi mwenzangu hapa ila tufike sehemu hii.
Nilikuwa najiandaa kwenda kanisani bwana. Ah, nilijua unipigii, maana nilijua umenidanganya. Sawa sawa. Dili lenyewe la shilingi ngapi? Milioni 10. Ha? Nakuja. Nakuja bwana. Sawa mtumishi, labda ningependa nijue kuna nini, labda tatizo.
Kwa sababu umesema ametoka, ngoja tumsubiri, tutaongea naye akiwepo hapa hapa. Nadhani yeye ndo atatuelezea shida ni nini.
Sawa, basi tumsubirie.
Sawa.
Karibuni.
Asante.
Kumbe na amefika.
Shikamoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibuni sana jamani.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibuni sana jamani.
Ah, tunashukuru tumeshakaribia. Mama, kwenye ile swala lako lenye umenipigia simu na imani ndio tumeona tufike hapa kwa muda huu.
Ndiyo.
Nikiwa na mtumishi mwenzangu hapa ila tufahamu tatizo zaidi ni nini.
Nashukuru sana mtumishi. Sasa hivi ndoa yangu imebadilika sana mtumishi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mtusaidie, mtushauri. Yaani mume wangu sasa hivi yani yupo tu in short. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wenu.
Hey, shoga yangu vipi?
Kimekuta nini humo ndani shoga yangu? Tunasikia tu kukohoa humo shoga yangu, vipi?
Mimi siko sawa. Hauko sawa?
Shida nini? Nimejitenga huku naogopa kuambukizwa.
Una matatizo gani?
Shida nini shoga yangu? Saidia nini?
Tulikwambia hili ni jiji, mdogo wetu umevamia.
Mimi nani shoga yangu, nafikiri nataka kuambukizwa.
Tulikwambia hili ni jiji, umelivamia ovyo.
Baba mnisikize kwa makini.
Eh?
Sawa? Kama alivyokuwa anatujibu mwanzo na saizi ajijue yeye kama yeye. Mimi humu ndani sitoi cha 10,000, sitoi cha 20,000, wala sitoi hela ya nauli ya kusema sijui kumpeleka sijui nani hospitali aliyekuwa anatamba nao humu ndani ndio apigie simu moja amsaidie. Full stop.
Eti wewe ngoja kwanza. We Sheila, yule ni baba yako au sio?
Sawa mtumishi, tumekuelewa. Inatakiwa tumshukuru Mungu kwanza ndio tuingie kwenye mazungumzo.
Sawa mama.
Mama, tunaomba tuelezee ila na mume wako akiwa nasikia changamoto yenye ipo.
Labda niambie labda kama kuna kitu nimemkosea, kwa sababu kabadilika sana, hanisikilizi, na sijui tatizo nini, sijui shida nini. Hanisikilizi, kwa nilikuwa naomba msaada wenu mtumishi.
Ndugu Lameki, siku hizi kanisani huonekani, tatizo nini bana?
Hamna mtumishi, nipo na tuko pamoja, ila tu ni mambo tu yenyewe yananikuta, ndio maana anaonekana kuwa busy, kwa sababu ni kweli kuna muda mwingine ambao unakuta ni muda wa ibada, lakini napokea kazi. Kwa hiyo najikuta naikimbilia kazi naisahau ibada, lakini sijawaacha, tuko pamoja.
Lakini mtumishi, unaposema kwamba tupo pamoja, hali ya kuwa kwamba kanisani hatukuoni, yaani haonyeshi kabisa kwamba tupo pamoja. Sasa unasemaje tupo pamoja?
Ndiyo mama, nadhani kama nilivyotangulia kuzungumza hapo awali, ndio maana huwa inapotokea kazi basi najikuta naiacha ibada, ila mke wangu namwacha aende ibada, ikimaanisha kuwa tuko pamoja. Ni mambo tu ya kikazi.
Kazi na Mungu kweli? Unaona inalipa kabisa?
Hapana mtumishi, nadhani umenielewa tu kiufupi nilichokizungumza. Mimi si kwamba labda niko mbali na kanisa au niko mbali na Mungu, hapana, ila tu ni matatizo haya.
Eh? Wewe nijibu tu. Huyo babako wa Ulaya basi mpigie simu akutumie hela.
Tena wewe ndio shoga yake, inabidi umuulize.
Ni babangu.
Maana wewe ndio ulimpokea.
He, wewe nani yako?
Ni babangu.
Babako?
Si ulisema babako yupo Ulaya, wewe ulimkataa yule.
Babako mzazi au babako wa kusingiziwa?
Babangu jamani. Hey!
Usinisogelee.
Hello!
Usinisogelee samani sana, sawa?
Shoga we.
Mimi sitaki magonjwa saa hizi.
Si ulisema babako yupo Ulaya wewe.
Shuka niambukiza bure.
We mtoto wewe.
Sawa eh?
Aya, wewe ndio shoga yake, msaidie.
Yaani mimi hela zangu zinatosha kunywa, kula bata tu basi.
We.
Lakini kwamba kusaidia wewe, sahau.
Mama, wote si ni wadangaji lakini kumkataa mzazi.
Yaani sahau sana.
Mzazi kabisa ile yani.
Wewe ndio shoga yake, msaidie. Wewe si ndio ulikuwa shoga yake.
Shoga, mimi niko shoga yake.
Eti si ndio ulikuwa shoga yake huyu, ndio amsaidie.
Huruma yangu mimi ndo inaniponza.
Msaidie, mpeleke hospitali.
Tulia, tulia hapo hapo. Wewe si ndio ulimleta? Wewe ndio ulimwambia huyu aje hapa?
Eh.
Kama ulivyomleta huyu, ndio utamuondoa hivyo hivyo. Sina msaada wote zaidi ya huyu.
Dada tulia. Huyu mimi nimfanyia kama msaada tu, kumkuta barabarani anahangaika usiku. Dada, sina kwa kwenda, nimepotea, nimetoka zangu huko, wameniibia visa na passport. Kwa mimi nikamchukua kumleta hapa.
Wewe tu unakula kwa bidii yangu. Na kujifanya wewe unajua kutoa msaada. Haya, unajua wewe atakula nini? Mtu mwenyewe kiburi. Namtafutia madanga yenye hela maskini. Anakuja na vibwana hata havieleweki. Leo hii unasema nitoe hela yangu mimi mfukoni.
Hapo wachunga ng'ombe.
Ah, shoga yangu.
Kama yule ni baba yako, amka hapo kaombe msamaha mwenyewe.
Yule kama ni babako aliyekuja kutafuta siku zile, tunaomba unyenyuke, babangu yuko pale getini, kamwombe msamaha mwenyewe.
Maana kuna mtu mmoja alikuwa ni mcha Mungu sana na alikuwa anamtegemea Mungu katika maisha yake. Hata ndugu yake alipoamua kuzifata njia za shetani ili aweze kumzuru ndugu yake, hizo nguvu hazikufanikiwa kumpata ndugu yake, kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu mwenyewe anamuongoza katika maisha yake. Hivyo ndugu yake alifanikiwa sana katika maisha yake. Alipotaka kumzuru ndugu yake hakufanikiwa hata kidogo, maana yule alikuwa anamtegemea Baba yetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini siku moja aliamua kugeuka. Alipoenda kijijini kumsalimia baba yake, akakuta hali ya baba yake haieleweki. Baba yake amekuwa mlevi, baba yake haeleweki. Yule mtumishi wa Mungu mwenyewe alikuwa anamtegemea Mungu, akaamua kumwacha Mungu na kwenda upande wa pili. Hivyo basi alivyoanza kuzitegemea nguvu za giza katika maisha yake, hakufanikiwa hata kidogo. Hata ndoa yake iliendelea kuburuzwa na Ibilisi. Mke wake alijitahidi sana kupambania ndoa yao, lakini ilishindikana. Hivyo mke wake aliamua kuita watumishi wa Mungu ili waweze kuja kuijenga ndoa yao, huku mume wake akihangaika na waganga wa kienyeji. Mtumishi, nataka nikwambie kitu kimoja. Yule kijana alipoamua kumrudia muumba wake aliyemuumba, hakika baba yake alirejea hali ya kawaida na baba yake akawa mzima kabisa wa afya tele.
Nashukuru sana mama Mwinjilisti. Mume wangu, Nakuomba basi rudi kama zamani. Umebadilika sana mume wangu.
Sawa mama, nimeelewa na imenigusa kweli.
Asante mume wangu.
Hata neno la Mungu linasema tutafuteni ufalme wa mbinguni, mengine tutazidishiwa. Ndugu mpendwa, hebu tumtafute huyu Mungu. Mambo mengine ya pesa tutayaacha, lakini ukirudi ibadani unaweza ukapata zaidi ya kile ambacho uliacha siku moja hukukifanya. Tujaribu kujali muda wa ibada jamani.
Sawa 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 mtumishi.
Kwa hiyo naomba tumuombee pale baba alipo popote, na imani ni mzima. Tukishamuomba Mungu kwa ajili ya hili, atamrudisha nyumbani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliye juu.
Ninasema liinuliwe jina lako mtakatifu uketie mahali pako patakatifu. Asante Yesu Kristo wa Nazareti kwa upendo wako na fadhili zako. Tazama jemedari wa vita, ulikuwa nasi toka tunaanza hiki kikao Bwana. Haujatuacha wala haujatupungukia mtakatifu. Tuna imani kupitia haya machache tuliyoyanena Bwana, uliotupa kibali kuzungumza na watumishi wako. E Bwana, yakawe ni vibali vifuani mwao. E Bwana, yakaongoze katika maisha yao. Na popote penyewe Baba yupo jemedari wa vita. Tunajua anahangaishwa na nguvu za Ibilisi. E Bwana, ninaenda kuzivunja kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaenda kuziharibu, ninaenda kuachilia damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Ikamzingire, ikamfunike kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Hakika wewe tunakuamania, maana wewe ndiye mtetezi wetu. E Bwana, nikiomba na kuamini, naachilia uzuio wako juu ya hii nyumba. Amen.